Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Baada hii taarifa kutoka, nimeona watu wengi wanachachatika.
Mmepewa bure.
Mmepewa bure.
Mmeomba.
Sijui nani mwenye machungu hapa, ni Singida
Wanasema mnapenda vya bure.
ama watu wengine ndo wanaumia sisi kupewa Sowah. Sina hakika nani mwenye maumivu makubwa hapa, lakini kama ni swala la kupewa bure, wao ndio timu ya kwanza kupewa bure mchezaji Faisal Salum Feitoto.
Nani? Enzi hizo.
Sio zamani sana. Ngoja niangalie tarehe ilikuwa lini.
Semaji. Kipindi hicho ilikuwa Singida United.
Tulie.
Tarehe
Niangalie hapa. Sichungulie simu, mtaona vitu.
mimi nachungulia.
Mtaona vitu vizito, mtakuwa hamsalimii.
Nitashtuka.
Mtaona semaji ndo
Semaji na yeye yumo.
vitu vingi. Ilikuwa Julai 23 mwaka 2018.
Tofauti ni mwaka tu na tarehe, maana pia ni Julai.
Julai 23 mwaka 2018, siku ya Jumatatu, walipewa Faisal Salum bure na Singida.
Singida United.
Walipewa Faisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure.
Kweli?
Mwaka 92 tuliwaazima za moyoni Mogela, Golden Boy, akaenda kuwasaidia kwenye michuano ya CECAFA ilifanyika Zanzibar. Za moyoni Mogela kutoka Simba, sisi tukawapa bure. Lakini bure. Lakini wapo wachezaji wengine ambao tumewahi kuwapa bure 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 kabisa. Kwa hiyo kama ni swala la bure, wao ndio waanzilishi wa bure. Lakini kama haitoshi, tukiangalia trending ya hivi karibuni, nani amepewa wachezaji bure wengi zaidi na Singida, unamkuta yeye bwana nyuma mwiko Duke Abuye bure, Israel Patrick Mwenda bure bure, nani mwingine hapa?
Hizo siku mkopo.
Azizi Andambwile,
Azizi Andambwile bure, nani taja jina ha?
Walienda kwa mkopo bana wakina Kibabage.
Bure. Nickson Kibabage bure, kocha wakapewa bure
Kocha.
eh?
Kocha si walimchukua.
Milodi Hamdi,
Bure kapewa. Nani mwingine bure? Tukumbushane.
Kwa hiyo na nyie mmeona muende mkachukue.
Metacha Mnata huwa anahama na kurudi tu, leo Singida, kesho nayo ni bure. Khomeini Abubakar bure. Au mmeshawahi kuona mkataba wowote wanasainiana si nini?
Si unasema kuna mkopo?
Kuna golikipa yule alisajiliwa Singida ili aje aende bure Yanga Afrika.
Kamara.
Si sijui
Walisema alisajili Yanga alafu anacheza Singida kwa mkopo.
sisi tunamjua mwenye mbwa wewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama ni swala la bure, wao ndio wataalamu wabobevu wa masuala ya kupewa bure. Kwa hiyo hawapaswi kuingia mchecheto. Lakini kwa nini wanapata mchecheto? Ziko sababu kuu mbili, nitawaeleza kitaalamu. Sababu ya kwanza ni wivu. Wivu kwa maana ya kwamba wanatuonea wivu sisi kumpata Jonathan Sowah. Sina hakika kama tumeshampata, lakini kama tumempata Jonathan Sowah, maana yake ni kwamba wanatuonea wivu kwa sababu wanajua ubora na umuhimu wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo wanaanza kupata wasiwasi wa maisha yao kwa sababu wanafahamu Jonathan ni mchezaji wa aina gani. Ndio maana wanaanza kulialia, na wao walipambana pakubwa kumpata Jonathan Sowah, lakini wakala za uso Jona mwenyewe amechagua kuja Simba Sports Club.
Wamemkataa,
Alisema ni babake.
hana nidhamu, anasema injinia baba yake, Yanga nyumbani kwao.
Alisema Yanga pia ni nyumbani.
Yale yalikuwa ni maneno tu ya kumpelembeja.
Kwenye kanga.
Jonathan Sowah ameichagua Simba Sports Club. Kama ni kweli, I'm not sure. Hapa nazungumzia tetesi tu.
Wamethibitisha, lakini Singida wamethibitisha.
Singida.
Sasa la kwanza ni wivu, wanaotuonea wivu sisi kumiliki mali ya aina ile ya Jonathan Sowah. Just imagine kwenye timu yako una Jonathan Sowah, Alafu una Elie Mpanzu, alafu una mchezaji ambaye amecheza Club World Cup, chini yao yuko Jean Charles Ahoua, namba 6 yuko hapa chini, alafu kuna Kagoma, alafu kuna kaka yake na N'Golo Kante. Wataacha kuogopa unadhani?
Acha basi.
Eh? Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inafanya wao wapate maumivu, na sasa wanaumia mwili mzima kila wakikumbuka Jonathan Sowah. Lakini sababu ya pili inawafanya wapate mateso ni uoga. Uoga kwa maana ya kwamba wanaogopa sasa kama Singida amepata ujasiri wa kutupa mchezaji sisi bure, maana yake ni kwamba wao tunakwenda kukata mrija wao wa kupata wachezaji bure. Zamani walishazoea, wametengeneza kamfereji wachezaji kuja bure kutoka Singida kwenda nyuma mwiko. Sasa wanaona kama Singida anaweza kupeleka mchezaji Simba Sports, maana yake sisi mrija wetu, mfereji wetu utakwenda kuzibwa rasmi. Ndio maana wanapata uoga. Sijui mnaelewa eh? Hiyo imewaingia akilini. Huo ndio uoga wao, lakini uoga wao unakwenda mbali zaidi ya kwamba itafika siku kwa sababu wao pale Singida walikuwa ni kama shamba la bibi, yaani wanayemtaka wanamchukua, yaani ni simu moja tu, ya bwana wewe nani sijui, hebu panda ABC hapo, tutakupokea Ubungo, njoo ujiunge Simba Sports. Walikuwa wamefikia hatua hiyo, wanaiona ile kama Yanga B fulani hivi. E bana wewe kocha, sasa sikiliza, hebu chukua nani hapo, chukua gari hapo, njoo mpaka Dumila tutakupokea. Walikuwa wameshafikia stage hiyo. Sasa kitendo cha sisi kuingia pale na kuchukua mali ya maana imewaogopesha kwamba itafikia siku sisi kuna mchezaji tunamtaka, alafu na Simba wanamtaka, watakwenda Simba Sports. Kwa hiyo ule uwepesi na ule urahisi wa sisi kuchukua mchezaji Singida utakuwa umefia hapo. Ndiyo sababu ya uoga waliokuwa nao. Lakini sisi tuwaambie tu kitu kimoja, kama ni kweli tumemchukua Sowah, basi sisi tumechukua mali iliyokuwa thabiti kweli kweli ambayo tunaamini itakwenda kutusaidia. Lakini wapo wanaokwenda mbali zaidi, ana nidhamu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.